Mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, bado tupo na baadhi ya mafansi mbalimbali katika tamasha hili la Baitul Halal. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Khairi kabisa.
Kheri kabisa.
Bwana, tungependa tukufahamu wewe katika burudani ya leo ya Baitul Halal. Wewe ni nani katika tamasha hili?
Mimi ni kama fans tu wa mambo haya.
Yaani fans kwamba umekuja kusupport kazi za Baitul Halal.
Nimekuja kusapoti kwa namna moja na nyingine.
Ni mzoefu wa matamasha haya Baitul Halal ama ni leo tu ulipenda kuja?
Ni mzoefu lakini si sana.
Una muda gani tangu kulifuatilia Baitul Halal?
Kwa mara ya kwanza nilifuatilia kule Tanga nyumbani hoteli tarehe 29 ya mwezi wa 9, ndio mara yangu ya kwanza kuhudhuria. Lakini huko awali nilikuwa naona katika media, lakini sijawahi kuenda kwa sababu ya kazi ambazo zilinibana.
Umesema kwamba kwa mara ya kwanza ilikuwa nyumbani kule Tanga na ulikuwa hukuwa na muda wa kuweza kuhudhuria katika matamasha mengine kwa sababu kutokana na muda na mfano wake. Bila shaka nyumbani ni Tanga ama ni Dar es Salaam?
Halisi nyumbani Tanga, lakini sasa hivi makazi ni kwa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Una neno gani la kuambia mashabiki ambao leo hii wangependa kufahamu basi lakini hawakuweza kuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halal katika siku ya leo?
Cha kuambia kwamba wahudhurie hata kama wamekosa leo basi, na kwa sababu matamasha hapo kila siku kama mwezi wa 12 lipo pia, na wahudhurie pia inshallah, na matamasha mengine na mengine inshallah.
Bwana, nikutakia tamasha jema.
Amina, alhamdulillah.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji.